Kataa ukatili. Shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii Tanzania, tunayo majukumu ya kutimiza ili kufikia azma ya serikali, ikiwa ni pamoja na kuibua matukio ya ukatili kwenye jamii, kutoa taarifa juu ya viashiria au vitendo vya ukatili kwenye vitengo husika vya serikali, kuwasaidia wahanga wa ukatili ili wapate huduma, kutoa ushauri na kufuatilia hatima ya mhanga wa ukatili kujua kama amepata haki yake wakati ambapo tumeibua na kuripoti matukio ya ukatili yanayowahusu, kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia sehemu mbalimbali za taasisi, mikusanyiko, vikundi vya wakina mama, mashuleni, makanisani na kadhalika. Mafanikio. SMAUJATA wilaya ya Ilemela na mkoa wa Mwanza katika harakati za kutimiza majukumu yetu kwa ushirikiano mzuri na serikali yetu ndani ya miezi mitatu kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa tumepata mafanikio yafuatayo. Moja, tumefanikiwa kutoa elimu kwenye taasisi na vikundi mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Ilemela, ikiwa ni pamoja na shule za sekondari 3, shule za msingi 3, vikundi vya kina mama 16, mikutano na hafla mbalimbali 11 pamoja na makanisa 4.
Kuna wakati pia baadhi yenu sio wazuri, wanaungana mkono na wale wakatili. Mtoto kafanyiwa ukatili, lakini huyo huyo anayekataa ukatili anaanza kuzungumza na mhalifu, alafu zile kesi zinazimwa. Kuna moja nilimwambia, tulikuwa ziara naye, nikamwambia tena, ilikuwa ni ya Ilemela kama sikosei, kata ya Ilemela. Nikamwambia kufuatilia, kuna watu wako wanalalamikiwa kule. Badala kufanya kazi ya kukataa ukatili, yeye ni shujaa, anakuwa ni sehemu ya kumlinda mkatili. Niwaombe sana, mmeaminiwa na kitengo chenu kikiweza kufanya kazi vizuri, ni msaada mkubwa sana kwa serikali, ni msaada mkubwa sana kwa serikali, kwa sababu hapa mmetambulishwa kila kata. Naomba mchunguzane kwenye kata, ni nani ambaye anataka kuchafua kazi nzuri inayofanywa na SMAUJATA. Na kwa sababu maneno haya huwa yanasambaa, ikitokea mmoja tu au wawili, yakisha sambaa kwenye jimbo au katika mkoa, kupokelewa kwenu kutakuwa kwa shida, jambo ambalo litakuwa ni baya, na nia na dhamira njema ya Dr. Dorothy Gwajima itakuwa haijafikiwa. Mimi niliunga mkono kichwa na miguu yote, na nikasema kwa sababu jambo mnalolifanya ni jema, hebu tuanze na taasisi ya wanawake, kwa maana jumuiya ya wanawake, tuunde timu ambayo itakwenda kutoa elimu, lakini itakayokwenda pia kuibua masuala ya ukatili wa kijinsia katika maeneo yale, na wameanza kazi yao vizuri. Kwa hiyo mnapokutana nao kule muwaunge mkono, na nina imani makundi mengine ndani ya chama labda na jumuiya zake, kwa sababu hili ni swala ambalo linahitaji kufanya kazi kwa umoja ili kuweza kuyakataa haya, kukataa huu ukatili. Nitoe pongezi sana kwa SMAUJATA wilaya ya Ilemela kwa kazi ya kufikisha elimu kwenye makundi mbalimbali. Mmeitoa kwenye risala yenu. Msifikiri hii namba ni ndogo, ni kubwa, kwa maana ya kwamba kufikia shule tatu kati ya shule nadhani 34 kama sikosei, alafu zile shule zina watoto zaidi ya 2000 au 1000 na maanake mmefikia kundi kubwa. Ni chache kwa idadi ya shule, lakini ni pana kwa idadi ya wale waliofikiwa katika shule hiyo. Kwa hiyo kazi mliofanya sio ndogo, ni kubwa. Maana hapa mmeongelea shule za sekondari 3, shule za msingi 3, lakini makundi ya wanawake 16. Maanake pia mmefikia watu wengi. Na mnapopeleka elimu ile, msiishie hapo, mwaombe na wao wawe mabalozi. Wanaporudi kwenye jamii wakayazungumze haya ambayo nyinyi mmewapa, yasiishie pale pale. Na mnapokutana na wanafunzi mkiongea, wasisitizeni, wakirudi ikawe ndo ajenda ya familia. Mtoto aombe kumwambia mama, amwambie baba, leo shuleni walikuja watu wanajiita SMAUJATA, lakini wanakataa ukatili, wametuambia moja mbili. Mtoto atakuwa balozi, atafikisha kwenye familia. Sasa pale si mtoto peke yake, bali na familia imepata elimu aliyoipata shuleni. Kwa lazima pia mnawapa ujumbe wa kupeleka baada ya kile ambacho mmefanya.